Mambo ya wahenga, mwenzako akinyolewa.
Nayo tia maji zako. Oya we, tia maji. So tukirudi kwenye ubinadamu, record label inasimamia msanii au talent au kitu ambacho anakifanya msanii, si ndio? Tukirudi kwenye masuala ya kawaida, record label inafanya kazi yake, then tunafuata sisi watu, mimi na wewe, yani Rayvanny na Macvoice. We ni brother, nimekukuta kwenye game, una mafanikio, una maisha pia, na kuomba msaada, nisaidie. Unaacha kunisaidia?
Nje ya mkataba. Mkataba wangu mimi nakusimamia kwenye studio, video, promo.
Ndio maana nimesema tuyatoe hayo masuala ya mkataba, tubaki mimi na witness.
Hauingizi pesa kwenye kampuni. Nitapata wapi hiyo pesa kukupea? Siko na pesa.
No. Basi mimi nabaki na pointi yangu ya msingi. Tukitoa hayo masuala ya mkataba, ubinadamu uwekwe pia.
Oh yeah.
Wakati tunazungumzia swala la Macvoice na Rayvanny.
Sasa kwenye, unajua kuna issue ya binadamu na kuna issue ya biashara. When it comes to business hakuna mambo ya binadamu, tunaangalia business yetu inataka nini kwa wakati gani.
Sasa kama dunia itaenda na biashara tu, basi yawezekana hata hatutopata hata nafasi ya kutembea kwa miguu tu kutoka hapa kwenda Ikulu.
Kwenye maeneo ya biashara, mambo ya sheria, tusitie ubinadamu.
Tukienda
Tutajikuta tumepoteza focus.
pia kwenye masuala ya sheria, yawezekana hakutokuwa na waajiriwa wa muda mrefu kwenye baadhi ya kazi. Yaani mkataba, sheria inasemaje? I say dunia itakuwa ngumu kinoma.
Tunaenda kwenye pointi yake ya pili.
Yep.
Pointi ya pili, Bob Manecky amesema kwamba matarajio ya msanii versus reality ya lebo. Wasanii wengi wanaingia lebo wakifikiri nimesign, maisha yamebadilika automatically. Lakini ukweli lebo ni biashara, ina invest pale inapoona return, sio NGO wala familia ya msanii. Kama lebo ni ndogo au haina mtaji mkubwa, hata kama wanataka kusaidia, wanaweza kushindwa kifedha.
Sawa, ni vizuri pia. Lakini pia tukumbuke, unapoenda kumchukua msanii na kumsimamia, ukumbuke kuwa kuna process, kuna levels. Lazima kuna mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna ngoma kutoa zikabuma, kuna maisha mengine hapo katikati yanatakiwa yaendelee. Kwa hiyo unaendaje kusema kwamba lebo bana haiwezi kutoa msaada wote wala haiwezi kufanya chochote hapo?
Oh, yeah. Pointi yake ya tatu anasema advance versus salary. Anasema kitu watu wengi hawajui, lebo mara nyingi haitoi salary ya kila mwezi.
Hapo. Yaani haitoi mshahara wa kila mwezi.
Inatoa advance.
Inakupa pesa ya mwanzo ya kuanzia bana, utakula milioni 50.
Akimaanisha kwamba kwenye mabano kaweka mkopo unakatwa kwenye mapato ya baadaye.
Yaani ukishapewa huo mkopo, kila baada labda ukitoa ngoma labda kila mwezi kwenye YouTube si utaingiza pesa, tutakata, tutalipa kwenye mkopo.
Yeah. Akaendelea akasema kama msanii alipata advance na akaimaliza, lebo inaweza isione sababu ya kutoa pesa ya kula tena, especially kama project bado haijarudisha pesa.
Hapo yuko sawa.
Na kwa uwekezaji ambao waliwekeza Next Level kwa Macvoice ni mkubwa kiasi hicho kwa msanii kwenye ngoma moja kufikisha views milioni 18, kusema fedha haijarudi.
Sio ni bana. Video za kawaida,
Locations za kawaida, nguo ni zile zile ambazo tunaziona, hawajatumia.
locations za kawaida, nguo za kawaida. Hazikuwa zile video za Mzava na ndugu yake Vanny Boy za milioni 40, 50, hazikuwa hizo.
Hakuna nyumba waliochoma pale.
Hakuna nyumba iliyochomwa, hajakodi sijui ndege na nini. So uwekezaji ulikuwa kwa macho, lakini tusije tukahukumu sana, kwa macho ya kuangalia uwekezaji ulikuwa wa kawaida.
Na kwa experience pia. Point yake ya nne amesema emotional expectation. Akasema hapa ndipo panakuwa sensitive. Kama lebo na msanii wako karibu kama familia, halafu mama anaumwa, hakuna sapoti, msanii anaweza kuona ni usaliti wa kibinadamu, lakini kibiashara lebo inaweza kusema hiyo sio sehemu ya makubaliano.
Oh yeah. Yuko sawa pia. Kibiashara kama ulivyosema mwanzo, tukienda kwenye biashara mambo yatakuwa magumu, lakini kibinadamu pia. Tukirudi tu hapo kwenye ubinadamu, bana, lazima utoe msaada yani.
Na hapo pia inakuja hoja kwamba ilikuwaje akamsaini kijana mdogo ambaye alikuwa analala studio kwake pasipo familia yake kujua.
Kijana ana wazazi ule. Kusema kwamba ulikuwa unawasiliana na mjomba kwangu mimi inakuwa hai make sense kwa sababu
Siku kwanza huyo mjomba amekuja kuwasiliana naye baadaye. Kwa mujibu wa Macvoice, kuna siku aliugua, ameenda hadi kwao, yuko hoi, anatapika na nini na mambo kama hayo, kapelekwa hospitali. Baada ya hapo mjomba ndo akamuuliza unaishije na nini na mambo kama hayo. Wakamtafuta Ray, wakakutana na mjomba. Mjomba akamuona Ray kama ni mtu safi. Wewe dogo unaishije na Ray, mbona kama ni mtu poa sana, au wewe ndo unazingua? Macvoice akamuuliza, akamwambia kitu kimoja mjomba wake, muulize Ray, naingiza shingapi kwenye platform, dashboard yangu inasoma shingapi kwenye platform. Mjomba baada ya kumuuliza Ray dashboard inasoma shingapi, we chui, mbio zikawa ndefu.
Haokotwi tena. Kula kubwa kubwa.
We unaijua mbio ya chui we?
Bana Bob Manecky point yake ya 5 na ya mwisho anasema kwamba inaweza pia kuwa lebo ni mbovu. Tusijifiche, kuna lebo zinaahidi vitu mdomoni tu, hazina capital. Zinatumia jina la lebo bila structure. Zinataka control tu bila investment. Hapo kosa liko kwa msanii kusaini bila due diligence.
Diligence.
Yes, lebo kudanganya au ku-overpromise.
Yani kote kazunguka mwanetu Bob Manecky. Yeye angeenda na pointi yake ya msingi tu bana. Pointi yake ya mwisho ndo pointi ya msingi. Record label nyingi zina maneno ya mdomoni. Wasanii wengi wanasign mikataba kwa sababu ya njaa, makosa hayo wanayofanya.
Okay.
So hiyo ndo changamoto. Tumepiga story na Zora pia akatuambia hivyo hivyo the same kwamba bana, mimi nimejitafuta siku nyingi, nimekuja nimepata tobo ili hapa mtu akunisimamia kazi zangu na nini na mambo kama hayo. Nahangaikaje bwana, mkataba una karatasi 20, nafanyeje? Tumeondoka hapo nayo.
Mambo ni mengi.
Hey.
Mambo ni mengi, muda hautoshi.
Yeah.
Bana, issue ya washikaji zetu iko na vitu vingi sana. Tusema tuinanilia hapa, hatuwezi kuimaliza leo wala kesho.
Baadaye tutapiga story hapa pia na washikaji RC Kweka na Zora pia.
Oh yeah.
RC Kweka yeye atatuambia kwenye hizi platform hivi unaingiza shilingi ngapi ukipata views wangapi, si ndio?
Oh yeah.
Lakini pia Zora yeye atatupa experience kama msanii ambaye yuko chini ya record label, ameusainije mkataba na mambo kama hayo.
Yeah.
Noma sana.
Wakati hayo yote anaendelea sasa, mshikaji wetu Vanny Boy ambaye yeye ndo mhusika mkuu anahusishwa hapa, kwa sababu hapa hatusikia akizungumzwa meneja wa Next Level na nini, ni yeye mwenyewe CEO.
Hapo ukimtaja Vanny Boy una chui. Ukiweka hiyo inakuwa kali zaidi.
Sasa mara baada ya huo mchongo ambao unaendelea sasa hivi, akaona sio shida wala nini, akamtambulisha msanii ambaye alitupromise atamtambulisha baada ya Ramadhani.
Atamtambulisha baada au kabla ya Ramadhani.
Sasa kati kati tuko tu hapo, hatuja
Wakati wote tunaendelea endelea na nini, kadondoshwa kijana.
huyo hapo anaitwa Kuslav, kamuintroduce kwa mara ya kwanza, akamwambia karibu sana kwenye familia.
Introduction fulani hivi ya kiwaki. Never happened.
Tumefika huko.
Huo ndo ukweli bana. Intro ya mwanetu huyo, sijui Kuslavu, sijui nani huyo, ya kiwaki bana.
Na ukiangalia ukurupukaji umekuwa ni mwingi kutokana na kile ambacho kama nakiona hivi. Tumezoea kuona baadhi ya artist wakitambulishwa, unaona kabisa baada ya introduction kuna project. Huwezi tu kumtambulisha msanii akaja. Huu ni muziki, sio huyo, sio modo kwamba unatuonesha tu jinsi anapopiga picha na nini.
Unatuonyesha mwili wake, sisi tunataka tuone mwili. Bro, unatukosea sana. Bana wewe, haya mambo haya.
Kwamba msanii wako sio modo kwa sababu ni msanii anaimba, tuintroduce kwa EP hapo, chapa li album kama ilivyofanyika kwa mshikaji wako, ndugu yako kabisa kutoka Usafini. Yaani tuone kitu fulani ambacho kina relate na kile ambacho unakifanya.
Coconut tree.
Lakini Vanny Boy, huu kurupukaji umekuwa ni mwingi sana mjomba. Angalia namna gani ya kufanya ili michongo mingine iweze kwenda sawa. Pengine tusikilizie kabla hii wiki haijaisha, labda kuna chochote ambacho kitakuwa kimetokea.
Inawezekana leo pia. Sema mshikaji amecheza na upepo. Viva ni boy.
Yeah.
Umeona hii ni time ambayo yeye anazungumzwa sana, Next Level pia inazungumzwa kinoma. Na tayari ashatuambia kwamba kabla au baada ya Ramadhani ata introduce msanii, so akaona ni right time yeye kumtambulisha msanii wake, na bana ni kitu kizuri kwa sababu Anaendelea kupush record label, kupush industry pia, ana support vijana.
Okay.
Basi tunaendelea kuombea uzima zaidi na tuone huyu msanii mpya ambaye amemsign kwenye record label atakuwaje, kwa sababu sasa hivi hatuwezi tukamjudge kwa chochote, kwa sababu tumeonyeshwa tu muonekano wake. Hatujaonyeshwa kile ambacho ana uwezo wa kukifanya. Na kwa mujibu wa Rayvanny pia, wakati anafanya interview alisema kwamba msanii huyo ambaye anasainiwa kwenye record label ni msanii ambaye anafanya singeli, anafanya bongo flava, anafanya muziki wa aina yote ambao anakuja mbele yake. Kwa hiyo tusubiri kumuona Kuslav atakuwa ni msanii wa aina gani, na anaonekana ni mshikaji ambaye anafahamika mjini. Watu wanamfahamu kwa sababu nimeona pongezi za washikaji wengi ambao wapo kwenye industry, vijana vijana wana nini na mambo kama hayo, wamempongeza kwa mafanikio ambayo ameyapata. Lakini wakati wanampongeza pia wamkumbushe pia kwamba alikuwepo Dawei, alikuwepo Macvoice, na yeye Kuslav anafuata. Dawei alikaa mwaka mmoja hajaachia ngoma yoyote. Kaona ya nini mimi?
Mambo ya wahenga, mwenzako akinyolewa.
Nayo nayo. Tia maji zako. Oya we, tia maji.
Kitu ambacho nimekipenda pia kwa huu mchongo ambao unaendelea sasa hivi ni kwamba Rayvanny mara baada ya kuvamia upepo wa D-Voice, design fulani kama haujamsaidia kwa kile ambacho anakifanya.
Wa Mac Voice.
Wa Macvoice, haujamsaidia kwa kile ambacho anakifanya sasa hivi.
Kwa sababu still story ni Macvoice peke yake.
Yeah, msanii wake hazungumzwi kwa chochote.
Na kitu kikubwa zaidi ambacho kimefanya story ya Macvoice iendelee kuwa kubwa ni yeye kumtambulisha msanii mwingine. Yaani bado tu watu bana, baada ya Macvoice kuzungumza bana, Rayvanny katambulisha msanii.
Anaendelea kuprove watu kwamba
Yaani bado neno Macvoice pale au jina Macvoice linaendelea kukaa kwenye midomo ya watu.
nina yeah.
Na